Video unayoiona hapo mwanzoni kabisa ni mechi ya jana ambapo Simba alikuwa anacheza na Pamba Jiji, na hapo Simba walishinda goli moja. Lakini kitu ambacho kimemshangaza aliyekuwa msemaji wa Young African si mwingine ni Haji Manara, refari kulikataa goli hilo ambalo lilikuwa ni la wazi kweli kweli. Kama uliangalia mpira wa jana basi utagundua kuwa refari hakuwa na msimamo ambao ni thabiti kweli kweli. Hapo alipigwa kona kwa mara ya kwanza kabisa, lakini wakati mpira upo hewani filimbi ikapigwa. Sijajua alikuwa anamaanisha nini. So Haji Manara akaamua kuchukua kipande hicho hapo cha goli ambalo lilifungwa na Pamba Jiji, akaamua kiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kusindikiza na maneno mengi sana. Kama mnavyojua, Haji Manara ni shabiki wa Young Africans, siku zote wanakuwaga na ponda timu ya Simba Sports Club. Ameweza kuweka maneno mengi sana hapa katika ukurasa wake wa Instagram akiwaponda Simba kwa kile ambacho walikifanya hapo siku ya jana kusimama kwenye upande wa refa. Refa alikuwa kwenye upande wa timu ya Simba, lakini alikuwa haiko fair play, ndio maana aliweza kuwa chana Simba kupitia Instagram yake. Nataka nikusomee kile ambacho Haji Manara aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alianza kuandika hivi: kuna nyakati waamuzi hufanya makosa kama tunavyofanya binadamu wengine. Mimi siamini kwa kukataa goli hili halali la Pamba, eti alikuwa na dhamira ya kusaidia Makolo. Shida inakuja kwao sasa. Hapo hilo goli wangefunga wao, kisha refa akatae. Mida hii wazee wao wangekuwa washaita place kama 10 hivi. Akaweka emoji tatu za kucheka hapo, afu akasema tungesikia wanataka kuhamia hadi Burundi. Akaweka emoji mbili za kucheka. So hayo ni maneno ya Haji Manara ambapo aliandika kupitia kurasa wake wa Instagram kwamba hilo goli lilikuwa la wazi na goli ni halali kabisa, lakini refari aliamua kuwabeba timu ya Simba Sports Club kutokana na kile juzi ambacho kilitokea kuwa mkuu wa mkoa pamoja na polisi waliingia katika uwanja wa CCM Kirumba. So Simba wakaamua kusimama pamoja na marefari pamoja na malandsmen, ndio maana ameweza kushinda game hiyo kwa kupendelewa. So kama ni upendeleo fulani hivi, refari alikuwa anawabeba sana Simba kuliko Pamba. Ndio maana Haji Manara akaamua kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kulikemea hilo kuwa marefari sometime wanafanya makosa ambayo ni mengi kuliko hata makosa ambayo tunadhania binadamu wa kawaida angeweza kuyafanya, kwa sababu hilo lilikuwa ni goli halali kabisa. Inawezaje yeye aweze kulikataa goli ambalo ni halali kabisa, ambalo linaonekana ni la wazi kabisa? Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu. Ciao.